Paragraph 37 unasema that court, umefika hapo? Umeamua kuonyesha koti maneno wewe. Paragraph 37. Uko hapo?
Niko
Soma, soma, soma kwa sauti tafadhali.
What is deponed to hearing is to best of my knowledge, save for matters deponed to on the basis of information and belief whose sources and grounds have been respectively crossed.
So you have provided the source. Hapa kwa affidavit yako unasema wewe ulikuwa chief agent na unasema I have annexed a letter confirming. So umesema wewe ni chief agent na ukaanza weka barua. So maybe nera ilikuja wapi?
Hapo kwa polling agent, mimi sikuwa polling agent.
So bwana Gari,
Hapo ndio ilitaipiwa vibaya. Yes.
unataka tuanzie a clean slate, useme ukweli yoyote yote, uanze kusema ukweli ama unataka kuendelea na hiyo rangi yako ya kuhadaa koti?
Yenye yote nilisema jana na leo ni ukweli, kwa sababu mimi nilikuwa chief agent.
Chief agent ambaye haelewi vituo viko wapi, haelewi, anaelewa tu masaa ya kufungua na kufunga.
Nilisema
Hapo katikati chief agent ako blank.
mimi sikukwambia sijui mahali vituo ziko. Nilisema mambo ya masaa. Hiyo ni wewe unaweka maneno kwa mdomo.
Mambo ya distance unajua?
Mambo ya distance venye najua ni kama venye najua
Unajua ama haujui? Jibu swali, unajua mambo ya distance katika vituo ama haujui?
sijui mambo ya distance.
Basi, so haujui.
Mimi sijui kupima kilometers.
So mambo ya distance haujui na mambo ya masaa haujui, na wewe sio chief agent, na barua ambayo umetoa inaonyesha wewe ni polling agent.
Yes. And sometimes unatumia gari hata iende kilomita.
Ngoja kwanza, ngoja swali. Ngoja swali, ngoja swali.
Sio kupima kilometers.
Ngoja swali. Ngoja swali kwa sababu umetutesa hapa kwa sheria.
Uliza tu.
Hii maneno imekuwa, kuna wakati wowote wewe huongea ukweli?
Sana. Sana. Kwanza mimi ni deacon. Sina deacon in the church. Yes, I'm even nataka kuwa promoted.
Lakini usiseme ni kanisa gani, utafanya watu watoroke.
Kwanza hata wananiangalia watashinda unasema nini?
Tangaza hapa, tangaza hiyo kanisa.
Na wananiamini.
Watahama. Sasa kuna maneno sasa mingi umesema hapa sasa, sijui sasa kama sasa umeweka maneno sasa. Ukishaanza affidavit ya haki ya kiapo, unajua haki ya kiapo ni nini?
Pia vijana.
Inamaanisha unaapa, na sio mambo ya mchezo, tena mambo ya mzaha.
Ndio. Si mzaha.
Kuweka mambo ya mzaha na mambo ya udanganyifu, iko kitu inaitwa perjury. Unaelewa maneno hiyo?
Hakuna kitu ya uongo iko hapo.
Unaelewa hiyo maneno? Kwa hiyo affidavit umesema ile mambo yote iko hapa uliambiwa na your purported agent, because wewe uko chief agent, unasema uliambiwa na agent wenzako.
I maintain that I was a chief agent.
Sijakuuliza mambo ya chief agent, umemaliza hiyo.
No purport. Hiyo umeandika hapo purporting.
Hiyo tumemaliza, eh? Hiyo tumemaliza hiyo ya chief agent.
Hiyo simefanya.
Sasa tumeingia maneno mengine.
Sawa, lakini usirudie kusema nimejifanya. Mimi am the chief agent.
Sasa hata sasa utasema hivyo, unajua wewe ni kama unaamini vitu haziko. So hatuwezi kukuuliza maneno mingi kwa sababu wewe unaamini ni chief agent na barua umebeba ya polling agent. Sasa sisi hatuwezi kukuuliza.
Nilisema hapo ni makosa ilitokea.
Haya, sasa twende mahali ingine. Kwa hizi zote unasema uliambiwa. Hii yote I was told by our agent, visits were most by our agent, by police officer. So kitu gani wewe mwenyewe uliona na macho yako?
Out of the 80 plus polling stations you visited, nini uliona na macho?
Kitu yenye niliona na macho na pia kukutana na watu, najua lazima usikize kutoka kwa watu na kujionea mimi mwenyewe. Ukienda kwa kituo utaona ile wasiwasi iko kule, na ukiongea na wananchi wanakuambia wasiwasi iko mingi.
So uliona wasiwasi. Sawa sawa.
Watu wakiwa na wasiwasi mingi sana kwa kituo,
Sasa tuende swali lingine. Hapo tumeelewa wewe uliona wasiwasi na macho.
watu wakiwa na wasiwasi,
Sasa ngoja mzee, ngoja witness kidogo.
si kusema kuona wasiwasi, lakini watu wakiwa na wasiwasi.
Ngoja kidogo tuende kwa taratibu. Umesema ulitembea vituo 78 ama 80 ama 80%.
Nisema almost 80%. Yes.
So unataka kutumie vituo 80 ama 80%. Ni gani saa hii unajisikia gani sasa ni gani?
80%.
Kwa sababu hadithi yako ni ile nyingine ya Abunuwasi.
80%. 80%.
80%.
Yes.
So 80% ya vituo, so tuko na 134 polling stations.
And my Lord, just Kirago Aduta, I'm constrained to just request that even as counsel conduct his cross-examination, let him just use language that is not condescending on the witness. Calling someone Abunuwasi and those kind of things is really not very appropriate. So, very well.
Cross-examination, counsel. You know, the one of the objects of cross-examination. You read the Wellman on cross-examination.
Yes.
You read it.
Yes, Your Honor.
Wellman says one of the objects of cross-examination is to annoy a witness so that he can make a mistake. So that he can make a mistake, which will be to the advantage of the party questioning. Now I have read that book, so I...
Yeah, it's only that. Let him annoy in other ways, but you see, very well, very well, my Lord.
My Lord, it seems the witness is not annoyed. Counsel is annoyed. And for the record, I have a lot of respect for the witness. I am not calling him Abunuwasi. What I've just observed is that the narration, the narrative as presented, they mirror on stories za Abunuwasi. Inakaa hadithi ndio inakaa ya Abunuwasi, lakini witness mwenyewe sio Abunuwasi. Witness mwenyewe ni Deacon.
Asini alikuwa msiache.
You know, my Lord, I'm just wondering whether or not that the advocate could be also Abunuwasi.
Francis, I'm sure you're capturing everything.
So that people understand who is more Abunuwasi than the other.
So there are 134 polling stations, isn't it?
Yes.
So you're saying you toured 80%, yeah?
Yes.
So wacha tuone 80%. Uko na calculator hapo? Tuhesabu pamoja. Sawa, calculator tutatumia moja, wakili wako anaweza tumia yake. Tuone 80% of 134. Inakuja 107. Afadhali wakati ilikuwa 80. So zimeongezeka. So you toured 107 polling stations.
I was not good in mathematics, so inaweza leta shida pia.
You toured 107. Initially you had toured 80 something. Now you toured 107. And you said in each of those polling stations, you are taking around just a few minutes.
Yes.
Not more than 10 minutes, isn't it?
Ni kweli.
So we say you are taking around 5 minutes.
Kulingana na estimate ya
Tuseme ulichukua kama dakika 5. So 107 times 5 is how many? That is, ukichukua dakika 5 ile inakuja 535 minutes.
Tuseme kwa hizi vituo ulisafiri na dakika 10 mpaka ile iko mbali huko mwisho kabisa karibu na Tharaka Nithi. Tuseme zote ulitumia dakika 10 kutoka mwisho mmoja mpaka mwisho mwingine.
Hiyo mahesabu sielewi.
Nitakuelezea I'll simplify it for you. Kwa sasa vile umeniambia hujui the distance na hujui dakika, lakini mimi ninaelewa kwa sababu ninajua hizo maps na vile ziko na hizo polling stations na coordinates zake, which is publicly available information. So tuseme hizo zote, hata kutoka ile ulitoka Siakago ukaenda huko Muthara ulitumia dakika 10. So ukijumuisha 107 times 10, hizo zitakuwa 1070 minutes. Tuko pamoja mpaka hapa? Mambo ya hizo dakika 107 times 10 is 1070 plus 535.
Hata kwa shule hata problem na hii mambo ya hesabu.
Sawa, very good. So ukijumuisha,
Hata ukiangalia certificate yangu nimepata vibaya sana hesabu.
sawa, haina shida, haina shida, I can't blame you. Haina shida.
So ukihesabu ukiniuliza
Sawa, nitakujua, ninakuhesabia. Mimi nakuhesabia, nafanya kazi yote. So that sasa ibaki kazi ya kukuuliza tu swali rahisi, eh? So 1605 minutes. Ndio? As a minimum. Tuseme wakati umetumia dakika chache zaidi, utatumia 1605 minutes. So turudi sasa kwa calculator. So 1605 minutes, ukitaka kujua ni masaa ngapi, you divide by 60. Ukidivide hizo dakika zinakuja 26 hours, 26.75 hours. Masaa 26 na 26 hours ndio unahitaji.
That's at 10 minutes.
Yes, at 10 minutes.
Okay, I had recorded the taking about 5 minutes at each polling station, and then you told us that would be about 535 minutes.
Yes.
Okay.
535 minutes, the time he was spending in the polling station.
Yes.
Once he gets to the polling station to find out
Yeah. Oh, and then you're adding another 5 for the travel.
another 10 for the travel.
Okay.
From polling station to polling station, including the ones that are more than 50 kilometers away. So I've taken an average of 10 minutes for all the polling stations. So zinakuja 1070 minutes for travel and 535 minutes for the interaction, for the engagement with the polling agents, officials, and so on. So the total is 1605. Haya, nikuulize swali ambayo ulisema unaelewa. Polling station inafunguliwa saa ngapi?
6
6. Inafungwa saa ngapi?
5.
So kuna masaa mangapi hapo? Ama nikuhesabie? Haya. So saa 11 ukitoa 6 inakuwa masaa mangapi? Ukitoa 5 unakuja?
Are you counting from 6 a.m. to 5 p.m.?
Yes.
I have a calculator.
Yes. 6 to 5. Hata wakili wako anaweza saidia ni masaa mangapi?
I am not good in mathematics.
Ama
6 to 6 would be 12. So 6 to 5 would be 11.
it will be 11. Yeah, I know that counsel says he has a similar problem to that of the client.